Naam, na taaluma ya ufuatiliaji na utambuaji aina ya ndege ni moja kati ya nyingi zinazopatikana hapa Amboseli ndani ya masomo kuhusu utalii katika taasisi hii ya Amboseli.
Naam, na leo Harid Salim alipata fursa ya kuandamana na baadhi ya wanafunzi kujionea kinachoendelea.
Miongoni mwa masomo yanayofunzwa katika taasisi ya Amboseli hapa Thika ni masuala yanayofungamana na utalii. Huu ni msitu mdogo na vichaka ambavyo baadhi ya wanafunzi huja kufanya maendelezo ya masomo yao. Hapo wanakuja kujifunza jinsi ya kuangalia na kutambua aina tofauti za ndege. Ephantus Ndegwa ni mmoja wa wanafunzi hapa anayepania kujichumia kupitia kazi hii atakapohitimu.
The importance ya such an activity ni kutuwezesha tunapoenda pale nje kutafuta kazi, tutakuwa na nafasi nzuri ya kukua sisi ndio tunachunga wale wanyama kwa pale.
Naam, kuna kazi nyingine hazikai kama kazi. Kwa mfano kazi ya kutizama ndege ni moja kati ya mafunzo ambayo watu huyapata mahususi katika vyuo maalum kuhusiana na uelekezaji wa wageni katika maeneo tofauti, hususan watalii wakizuru katika nchi tofauti hupata watu ambao wanawaelekeza. Na moja kati ya kazi ambazo zinafanywa katika masomo ama uelekezaji kama huo ni kuelekeza watalii kujua idadi na kuona ndege aina tofauti tofauti katika misitu au hata vichaka pia.
As bird watchers, we have to have our binoculars, we have to have a guidebook and also our notebook and our pen to identify those birds.
Uongozaji wa watalii ni taaluma wengi wanaipuuza, ila ina soko kubwa kitaifa na kimataifa. Hilo limetiliwa mkazo hapa katika taasisi ya Amboseli iliyoko katika kaunti.